Nehemiah chapter, where do I begin now? Njua hii Nehemiah iko very interesting. Acha nianze chapter 4. Chapter 4 verse 1 nasema, but it came to pass that when the Sanballat heard that we builded the wall, he was wroth and took great indignation and mocked Jews. And he spoke before the brethren and the army of Samaria and said, what do these feeble Jews do? Will they fortify themselves? Will they sacrifice? Will they make an end in a day? Will they receive the stone out of the heaps? Will they revive? Underline that. Will they revive stones out of the heaps of the rubbish which are burned? Now Tobiah the Ammonite was by him, and he said, even that which they build, if a fox go up, he will even break down their stone wall. Verse 4, hear, O God, for we are despised, and turn their reproach upon their own head, and give them for prey in the land of captivity. Verse 5, and cover not their iniquity, and let not their sin be blotted out before thee, for they have provoked thee to anger before the builders. Verse 6. So built we the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had mind to work. Verse 7, tusome sisi wote pamoja. And it came to pass that when Sanballat
And Tobiah, and the Arabians, and the Amorites.
Ara, verse 8 kwa sauti, and conspired all of them together to come and fight against Jerusalem and to enter it. Verse 9, nevertheless we did what? Nevertheless, verse 12. Verse 12.
And it came to pass.
Go. Sauti, all of us.
It came to pass that when the Jews which dwelt by them, they said unto us 10 times,
How many times?
10 times, from all places whence ye shall return unto us, they will be upon you.
Turudie tena. And it came to pass when the Jews that were dwelt by them came, they said unto us 10 times, from all the places where you shall return unto us, they will be upon you. Hapa Kiswahili nasema, kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao, wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali, wakisemaje? Mtakaporejea watatushambulia. Verse 13 and 14. All of us. Verse 14. And I looked and arose up and said unto the nobles and to the rulers and the rest of the people. All of us be.
Tuanze rudi chapter 2 verse 17. Chapter 2 verse 17 to 20. Aha, let's go. Aha. Then I told them of the hand of the God which was good upon me, and also the king's word that he had spoken unto me. And they say, let us rise up and build. What they say, what? Let us rise up
and build.
So they strengthened their hands for this good work. Verse 19 and 20. But when Sanballat the Amorite, the Tobiah, and the Tobiah the servant, the Amorites, and Geshem the Arabian heard of it, they laughed and scorned and despised us and said, What is this thing they do? Will they rebel against the king? Verse 20, then answered I them and say unto them, God of heaven, he was prosperous. Therefore, we his servant will rise and build.
Build.
We his servant will do what? Will rise, but you have no portion, no right, no memorial in Jerusalem.
Rise and build. No right, no memory in Jerusalem.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa niongee hiyo sehemu ya arise and build, ama kuinuka na ujenge. Sema amen.
Amen.
Haya ni majira yako ya kuinuka na ujenge. Utainuka ujenge future yako usiku wa leo. Utainuka ujenge mambo ambayo imekaa imebomoka kwa maisha yako leo. Nasema usiku wa leo ni usiku wako wa kuinuka ujenge mambo ambayo yamekaa kana kwamba ni chapter closed and forgotten.
Amen.
Tanirudia, nasema ni usiku wako wa kuinuka. Arise and build.
And build.
Ambia jirani, arise and build.
Arise and build.
Uinuke ujenge hiyo biashara, uinuke ujenge hiyo maono, uinuke ujenge hiyo project, na utaanza kuijenga kwa maombi. Maandiko inatuambia hivi kwamba I like vile hii chapter inaanza, tupeleke pale chapter 1. Inaanza kuelezea mtu mmoja anasema, chapter 1 inasemaje verse 1? Nasema kuna watu walimtembelea Nehemiah akiwa ikulu Citadel Shushan, verse 2. Na anasema akamuuliza mmoja wa watu wazuri, alikuwa anaitwa nani? Wale ambao wako kule wamebaki wa utumwa wanaendeleaje? Na akamjibu swali moja, jibu moja, akamwambia the remnants are in great distress. He said unto me, the remnant that are left of captivity in the province are in great affliction. Ama reproach and reproach. Akamwambia wako katika, tupe Kiswahili. Akamwambia wako katika tupe Kiswahili. Akamwambia wale ambao walibaki katika hali ya dhiki kubwa, number 1. Number 2, wako katika aibu. Na akamwambia tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa na moto. Mambo manne: wako kwa dhiki, wako kwa aibu, ukuta umebomolewa, malango yamechomwa. Sasa angalia hapa, hao watu walikuwa wametoka kwa utumwa. Grupu ya kwanza iliongozwa mtu alikuwa anaitwa Zerubabel, ya pili ikaongozwa na Ezra, na huyo alikuwa ongoza ya tatu. Na kwa hivyo hii ni kitu baada ya miaka kama 90 ama 80, hawa watu ukuta huko, malango yamechomwa na moto. Kwa hivyo ukisikia amechomwa ni kwamba ukisikia kitu imechomeka, na ndio maana tunaonyeshwa pale hawa watu wanasema, je, watafufua kile ambacho kilichomeka?
Kile wanajenga kitafaulu. Na angalia katika hii hali, maandiko yanasema Nehemia aliposikia ule ujumbe, next verse, aliomba na akafunga kwa siku nyingi, akamulilia Bwana. Kwa hivyo msingi wa ushindi mkubwa unaanza na maombi mbele za Bwana. Sema amen.
Amen.
Na alipoomba, maandiko yanasema ndipo chapter 2 sasa alipotokea mbele za mfalme akapata kibali. Na alipopata kibali akapewa nafasi ili akajenge ukuta. Ama akajenge ukuta ndio waondoke, chapter 2 verse 18, ndio watoke kwa aibu. Na kwa hivyo maandiko yanasema na ikawa chapter 2, nimesema chapter 2 tuko Nehemia bado. Maandiko yanasema alipoenda na akashawishi watu, aliwaita pamoja. Sasa angalia hapa, nimekuja kuongelesha kwa ufupi leo, hata si usiku wa kuhubiri, kwamba then I told them of the hand of God which was good upon me, and also king's word that he spoke unto me. And they said, let us rise up and build. So they strengthened their hands for good work. Nimekuja kukuambia mambo kadhaa usiku wa leo, na ukishika hayo tutaomba kwamba kuna mambo mengine, angalia hapa, kuna mambo mengine yameandama maisha yako, yameandama njia zako, na umekuwa ni kama hujui utayafanyaje. Wewe mwenyewe kwa mikono yako utayatamatisha. Wewe mwenyewe kwa maombi yako utayatamatisha usiku wa leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hao wapendwa wametoka kutoka kwa utumwa na wamekaa miaka mingi. Mungu aliwaondoa kule kwa kusudi njema. Hakuondoa kwa utumwa wakae kwa utumwa mwingine. Hakuondoa kutoka Babylon mateka warudi kwa nchi yao waendelee kukaa kwa fedhea. Tunaambiwa kwa dhiki na kwa aibu. Hakuondoa kule Babylon ama Babeli waje kukaa kwa aibu. Hakuondoa kule waje kukaa kwa dhiki. Aliwaondoa ili wakae maisha mazuri. Acha niongee bila. Aliwaondoa waje wafurahie, lakini maandiko yanatuonyesha kwamba walikaa kwa dhiki. In fact, huyu anafikisha ripoti kwa mtu wako mbali, anamwambia wako kwa dhiki na wako kwa aibu. Hiyo haikuwa portion yao wakati Mungu anawaambia nitawaondoa. Ndio maana anasema baada ya miaka 70 nitawaondoa na nitawarudisha. Mungu hakuwarudisha wakae hiyo maisha, lakini wakajipata wako hiyo hali na hawana capacity. Lakini mtu mmoja aliposikia hata akiwa mbali hiyo ripoti, maandiko inasema alichukua hatua na akaanza kuomba, si kwa sababu yake, akabeba burden ya wengine ambao wako mbali. Ako kwa ikulu citadel, lakini akaanza kuombea, na maandiko yanatuonyesha kupitia maombi ya mtu mmoja. Sikia mpendwa, maombi huwa inafanya kazi kwa njia ambayo watu hawezi akaelezea. Na kupitia maombi ya Nehemia, sama mlango ukafunguka ili arudi. Na maandiko yanatuonyesha aliporudi, si yeye alijenga. Aliporudi, hata kama angemwambia mfalme, give me whatever we need and empower me to build, hata kama alikuwa na uwezo wa kubargain wajengewe, si yeye alijenga. Maandiko yanasema what he did, na hiyo ndio imenifundisha kitu, ndio na nimekuwa nikijifundisha kufanya hivyo. Unajua kuna wakati ulikuwa kila kitu naombea mtu, naombea mtu, lakini sasa hivi nimejua maandiko inasema nini. Inasema God calls some to be apostles. Hiyo basi naomba mpaka uishike. Acha tuisome. He gave some to be what? Number one, all of us apostles. Kwa hivyo he gave some to be apostles, prophets, evangelists, teachers, pastors and teachers for equipping of the saints for the work of ministry. Sasa acha nikufundishe kitu hapa, angalia, sitoe jirani yako, angalia hapa. Sawa, kama huyo jirani yako. Ni wewe na ehe. Sasa huyu apostle, acha nikufunze.
Huyu apostle anawekwa hapa sababu ana uwezo wa kuoccupy every office. Those are the offices. Anaweza aka occupy kila ofisi. Lakini hii tukisema hii nguzo hii ni ngumu. Si ni kweli? Sasa apostle, the highest office. Prophets, he also can occupy any of these four. Lakini anaitwa prophet sababu anaweza ona mbali, anaweza ota. Evangelist sababu anaweza enda mbali kabisa kafikia nafsi. Pastors, then teachers. Na hao wote Mungu aliwaita kwa kutayarisha mwili wa Kristo ili ama wapendwa wa kazi ya huduma, ili wakuhodari wafanye kazi bila kutatizika. Na kwa hivyo mambo mengi ambayo wapendwa wanapitia, vita vingi ambavyo unapitia, wewe uko na suluhisho yake. Kile unahitaji ni equipping. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema hao watu ambao walikaa miaka hiyo yote, alipokuja hakuja kuwapigania, alikuja akawaambia, he came to equip them. Na akawaambia, I told them of the hand of God which was good upon me, as also the king's word which he had spoken unto me. And they said, wao wenyewe wakashawishika wakasema, tuinuke tujenge. So they strengthened their hands, wakatia mikono yao nguvu kwa sababu hii kazi nzuri. Kwa hivyo wao wenyewe wakaanza kujenga ili waondoe aibu, ili waondoke kwa dhiki. Na kwa sababu waliona mtu ambaye anawatia nguvu, maandiko inatuonyesha walianza kujenga. Na walipoanza kujenga, wale ambao ni Tobias, wale ambao ni Arabs, wale ambao ni hao wote wakainuka ili kuwa frustrate. Nasema, but when Sanballat the Horonite, Tobiah servants, heard that we, wakacheka, they despised us and they said, wakasema nini hiki wanajenga, wakawacheka wakadharau. Lakini sikia mpendwa, kila mara ukiona mtu anakucheka, njoo uko kwa njia sawa, mozo kama si wa ufalme. Ukiona mtu anakufadhaisha, anakuintimidate, ni mbinu moja shetani anatumia. Ukiona mtu anakusema wewe ni wale watu wa shakarabagara, ndio hii. Njoo uko mahali pasawa, usikuwe intimidated. Mozo. Najua watu wanajua kuintimidate wengine. Na yule ambaye anakuintimidate anahitaji hayo maombi yako, na anakuintimidate na maombi. Kwa hivyo usikubali kuintimidate, mwambie that is my place of power. Mwambie mimi namjua Mungu wangu. Na hao wakasimama wakati ambao wanadharauliwa. Wakasemaje? Wakaomba ile ombi mbele za Bwana, wakamwambia Bwana, napenda ile ombi aliomba. Akamwambia wametupuuza, wamepuuza wajenzi mbele zao. Next verse inasemaje? Na akasema, he answered and said unto them, God of heaven will prosper us. Nyinyi endeleeni kutupuuza, nyinyi endeleeni kutudhihaki, lakini Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Sema amen. Nasema wale ambao wanakudhihaki acha waendelee, lakini simama na msimamo mmoja uombe ukiwa unajua Mungu wa mbinguni atakufanikisha. And therefore we his servant will rise. Lakini sisi wafanyikazi wake tutainuka. Sikia, Mungu atakufanikisha, maandiko inasema, lakini wewe ni uinuke. Acha nirudie tena hapa. Naona kama kuna jirani yako ni kama amelala, acha nirudie asikie. Nasema kuna nafasi yako ya kuinuka, ndio Bwana akufanikishe. Mradi tu hujainuka, hata kama kufanikishwa kuko, Mungu akija kufanikisha atapata mtu ambaye hajainuka. Lakini anasema we will arise, kwa sababu Bwana atatufanikisha na tutajenga, lakini nyinyi hamuna nafasi. Na maandiko yanasema wakati waliinuka, in fact maandiko yanasema waliposikia kwamba kuna mtu amekuja, kwa sababu ya wema wa watu wa Israeli, walifadhaika sana, wakakasirika. Ile jambo iliwakasirisha. Sikia mpendwa, kuna watu ambao wanakasirika wakati unafaulu.
Kuna wakati ambao unafaulu, wengine hata wajui, huwa wana wasiwasi. Kuna watu ambao wengi hata wajui, hawalali kwa sababu yako, na wewe huwajui. Acha nieleze vizuri. Kuna watu ambao hutumia nguvu za giza, kila mara wanaenda kwa waganga, wanasema hii area yote hii area yote hii, pasiwe mtu ambaye atainuka, acha mimi niendelee kutawala. Wakati wamesema hakuna mtu atainuka, si wewe uko kwa hiyo area, hiyo territory. Wanasimama, anasema hapa, hii duka ziko hapa zote, wateja wakuja kwangu, si yako imefungiwa, na anatoa dhabihu. Acha nikwambie, by the grace of God nimetembea tembea hizi nini na nikakaa zile sehemu zenye nimejua mambo mengi. Nimetembelea hata hizi biashara kubwa kubwa na nikafanya upelelezi wangu ananiambia sisi kwa siku tunaweza uza item kidogo, lakini tukauza 500,000. 500,000 the same place, kuna mtu atatoka hapo na 2,000 na ako na kazi nzuri, na mwingine atafunga biashara sababu iendi. The same mall, wengine wanaongelea nao wenye wanasema 500,000 si wenye wameuza sana, kuna wale wengine watauza millions kulingana na kiwango chako. Lakini nini inatofautisha hawa wote mahali pamoja, na wengine watakuwa wanafunga the same, selling the same products, na wengine anasema wanauza vitu vichache na wanafanya faida kubwa. Acha nikuonyeshe. Sikia hapa. Nataka wapendwa, Mungu atusaidie. Siku moja, acha nikuchallenge. Ndio jirani asikie ushuhuda itamchallenge. Siku moja nilikuwa nauza nguo na huyu bwana akapita hapo nikamuuzia nguo. Sijui kama nilimuuzia 350. Akapata 700 na nikafurahia sana. Kisha akaingia hapo akakuja amenunua zingine. Akaniambia nisaidie kuondoa hizi sticker, nataka kuvaa hizi. Hizi zako pia nitakulipa. Nikiangalia sticker, the same shorts namuuzia 300 amenunua 5,000. Na inajua inakuanga 600. Mimi najua mahali 600, lakini nikiona sticker 5000. T-shirt ndio nikauliza sasa hii yangu utachukua ma. Sasa nataka kuonyesha jambo. The same thing you are selling, mwenzako atauza pale, lakini something different will differentiate you. Lakini kama hujui, utaimba wile wimbo wengine wanaimba na wengine wataendelea kunawiri zaidi zaidi. Ni nini huyo aliona mimi sikuwa nimeona? Au niliamsha akili zaidi. Nikanjua tuko the same mahali pamoja. Wewe unaona haiwezekani. Si, lakini mwingine ameona possibility. Si kwamba kuna utofauti mkubwa pale. Na hivyo hiyo ndio naongelea nikisema ni majira yetu tuinuke sasa. Sema amen. Ni majira yako njue ile hali huko hakuna mtu atakuja akuondoe. Ni wewe uinuke utoke pale. Hao watu hakuna mtu atatoka mahali ya kuja kuandika. Akija Nehemia ni kuwatia moyo, ni kuwaambia you are well able na waanze kujenga. Na wewe nimekuja kuambia wewe ni Bwana anakuambia uinuke kwa sababu ya hali yako siku ya leo. Ni wewe Bwana anakuchallenge uinuke, uondoke kwa hiyo hali ambayo imekuletea aibu. Ni wewe Bwana anakuchallenge uinuke, na unaanza kwa maombi. Maandiko imetuonyesha. Maandiko inatuambia hivi, nimependa chapter 4 mahali nimesoma. 10 times, mara 10 waliwakujilia wakiwatishia, wakijaribu kufanya mikono yao milegevu, wakiwatisha, wakiwanyamazisha, lakini waliendelea sababu walikuwa wanaambiwa jipe moyo, kuwa strong, hii vita hii lazima tushinde. Na maandiko inatuambia wakati kila mara waliinuka, wakati walipanga kuinukia, chapter 4 maandiko inatuambia jambo moja walifanya, they prayed. Acha nisome hiyo. Maandiko inasema and they conspired all verse Chapter 4 verse 8, together and came to come and fight against Jerusalem and to enter it. Maandiko nasema wakati verse 8 inatuonyesha, inasema they conspired wote pamoja, wakashauriana wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Na maandiko inasema nevertheless we made our prayer unto God and watch and set watch against the day and night. Walipopanga, waliposikia wanapanga hawa wapendwa, maandiko inasema we made our prayer to God. Sikia, wakati adui anapanga, Mungu amekupea silaha, you need to use it tonight. Wakati ambao wanapanga our downfall, kwamba pasiwe mtu atainuka, kwamba pasiwe kanisa itainuka, tuko na maombi hapa, NYALI WEST itainuka. Mimi acha nikwambie, zingine waenda zikatae, lakini NYALI WEST itainuka.
Amen.
Kama niko hapa itainuka, na kama kuna mwingine atakuja pia itainuka, kwa sababu ilitangaza.
Amen. Amen.
Na maandiko nasema hivi, nevertheless we made our prayer to our God and set watch. Hiyo set watch ni kukaa macho. Angalia jirani yako mwambie set watch.
Set watch.
Siku set saa. Maandiko nasema we made our prayer to God. Nini? Anaambiwa, najua Yakobo anasema kama kuna mtu ako na shida, walikuwa kwa shida. Lakini hapa when are they praying? After hiyo verse 8, kwamba tumepangiwa attack, tumepangiwa kufadhaishwa. What do we do? They made our prayer to God. Na wakakaa macho mchana na usiku sababu ya hao maadui. Na nataka kuonyesha kila wakati wakiomba, maandiko yanasema even 10 times, lakini walikuwa wamejua ushindi wetu una mahali unaanza. Na wakiomba wanarudishwa nyuma, wanashindwa. Na mimi nimekuja kuambia haya majira kwamba Mungu anatushawishi. Sikia, acha niseme mambo kadhaa. Number 1, haya majira Bwana atakuinua. Haya majira kuna nafasi yako ya urejesho. Haya majira Bwana ataondoa aibu yako. Sema amen. Lakini haitatendeka tu automatic. It comes with a price to pay. Kuna gharama ya kulipia. Kuna gharama ya wewe kumimina moyo wako mbele za Bwana, si ile maombi ya sababu umeshawishiwa. Napenda wapendwa wa NYALI WEST tuombi ile ya kushawishiwa. We are praying our heart to God. Kama hao wapendwa wanajua hii hali tuko. Sikia, walihangaika sababu hawakuwa na kiongozi, lakini wakati walipata mtu anawaambia let us do it, maandiko yanasema wakatia mikono yao nguvu, na kila mara mambo akisikia wanaomba Bwana kwanza. Wakati Bwana amekutangulia. Kumbuka tunaambiwa mambo manne: walikuwa kwa dhiki, kwa aibu, ukuta umeanguka na malango yamechomwa. So that is all enemy. That is all dangerous enemies. Kwamba Nebukadnezar alipomaliza hivyo, acha nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema we wrestle against principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. Kwamba hao principalities they conquer the territory, na wakimaliza kuchukua ni kama kuvamia, wanaweka rulers. Rulers kazi yao ni kurule, kutawala, ni kama governors. Principalities hawajui kutawala, hajui principle, lakini yeye anajua vita, kuvamia, kubomoa kila kitu, kuparalyze. Then wakicapture hiyo, rulers wanaingia, wanaweka system za kutawala. Sasa Nebukadnezar baada ya kubomoa hii, kuwavamia, akaacha rulers wanaitwa Sanballat, akaweka wahakikishe hao watu hiyo watakaa kwa state yao, hata wakirudi kutoka kule kwa utumwa bado kuna forces zinawafanya wakae kwa hivyo wakati Mungu ameondoa. Lakini nimekuja kuambia usiku wa leo, hata kama ni utawala gani ambao unakusababisha ukae kwa hivyo, leo tunaiondoa.
Amen.
Hata kama ni watawala wa aina gani, systems. Nilionyesha wapendwa hapa sisi wakati mwingine vile ziko zinatutawala na wakati mwingine hatujui, lakini siku ya leo tunaanza kuzivunja.
Kunawekwa a kind of system, unajipata tu tumealign. Tumealign sababu kuna a kind of system imewekwa ambao ina zingine zinakaa nzuri lakini ni za kutufunga. Lakini Mungu ametupea uwezo wa kuinuka na tutainuka na tutaangaza.
Amen.
Amen. Hatutakaa kwa hivyo tena. Hautakaa kwa hivyo ya kila mara ni kutafuta riziki chakula ya hiyo siku, na ukipata wewe uko sawa. Mungu amekuitia utele. Sema amen.
Amen.
Hautasikia mpendwa, wale unaonaga wakiendesha magari, wajua niliuliza kama president anapitanga hapa, nikaambiwa apitangi. Lakini acha nikwambie, wale ambao unaonanga wanaendesha, hata wewe unaweza endesha yako. Nasema anza kufikiria hata wewe Bwana atakubariki na yako. Wale ambao pastor ametuambia ni wakati wa kuinuka na ujenge hata wewe nyumba yako.
Amen.
Wengine sasa ukianza kuhesabu ile rent umeanza kulipa, hata kama si kubwa, wengine najua si kubwa, lakini ukianza kuhesabu inatosha kulipa nyumba, kujenga nyumba yako inatosha. Mimi tukiambiwa unini wingi ile ya inaitwaje affordable housing, tunaingiza siasa na affordable housing. Kama ndio ungekuwa umeingia wakati ulikuja Mombasa, ingekuwa ni yako na ulipi. Kwa hivyo si siasa ila, lakini nakupea in good faith. Kama unaweza book hiyo pia, just do something. Si ni sawa? Hata kama uitaki lipia tu, utapea mtu ukijenga yako. Si ni sawa? At least iko kwa ghorofa. Na hazina process, uendi mahali, ni kwa simu yako. Unafanya nini pastor? Unaenda star sijui 222 something 222. Na una register nyumba hapo, unakuwa na nyumba. At least hata kama utakuwa unalipia hiyo, hata kama rent, naamini mwisho utaiona. Na hata kama utaiona, utakuwa umekaa mahali pazuri. Si ni kweli? Lakini naamini utaiona. Sikize siasa za watu, watu ukipoteza utapoteza kama wale wengine upoteza. Si kwa hii dunia watu utapoteza tu pesa. Si ni kweli? Lakini hata ukifanya hiyo pia kuwa na moyo kwamba utajenga yako na utaishi. Sema amen.
Amen.
Na so maandiko yanasema wakainuka, wakasema wakainuka kila mara wakiona wanataka kuingiwa na udhaifu wanaomba. Sikia, mahali pa maombi ni mahali pa kupata nguvu. Mahali pa maombi ni mahali pa kuonyeshwa mwangaza na Bwana. Mahali pa maombi ni mahali, sikia mpendwa, ni maombi ndio msingi wa kukuondoa kwa dhiki. Ni maombi ndio msingi wa kuondoa kwa aibu. Wengine ni mambo ambayo ni wewe unayajua, ukiangalia uyapendi, ni kama yanakuletea reproach. Ndio maana tuko hapa usiku wa leo, ndio maana tuko hapa haya majira. Tutaomba na tutachukua hatua. Sema amen.
Amen.
Tutaomba na tutaenda hiyo biashara, tutaomba na tutaenda hiyo kazi. Sikia, kwa hii kanisa hatutaomba na tuketi. Kila mmoja after kuomba, sikiza kutoka kwa Bwana, basi Mungu ananielekeza nini. Kama ni biashara, enda ufanye, usione aibu. Jua kuna mwingine alikuwa ananiambia mimi naona aibu. Usione aibu, mtu aoneangi aibu vita zake. Unapigana vita zako. Usione aibu vita zako. Pigana kama mwanaume. Pigana kama mama. Useme naona aibu, aibu ya nini? Kila mtu ana vita za kwake. Aibu ya nini? Kama you do business, hata kama ni uko usione aibu. Amen. Sababu kutoka hapo ndio Bwana atakuinua. Kwa nini uone aibu na mimi ni pastor wako? Na mimi nimekuambia nimepita. Na sababu umeona hivyo unakaa umesota una nini? Na kumbe Mungu alikupa opportunity ya kukuinua tu. Sasa nikuonyeshe. Maandiko yanasema baada ya kuomba we set watch. Napenda hiyo basi. Baada ya kuomba wakakaa macho. Mmoja, wengine wakafanya, wengine wako na silaha wako tayari kupigana na wengine wanajenga. Kwa hivyo sikia hapa kanisa, aishi na maombi. Maombi ndio msingi wa kwanza, kisha then God do that job. Baada ya kumaliza kuomba, ingiza mikono yako kufanya jambo. Baada ya kumaliza kuomba, chukua hatua, anza kufanya na ufanye kwa bidii, ukiwa unajua maombi ni ya kutofautisha.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa hii nyumba hakuna mmoja atasema hana kazi. Enda hapo sokoni, angalia nini waweza uza. Unajua siku moja tulisaidia mmoja, alikuwa ni believer, akasema mi sina kazi. Akaenda akakati wakati wa watermelon akanunuliwa, akaambiwa sasa hii zungusha. Akaenda akapata pesa nyingi. Akaingia baa akasahau. Akaingia baa akasahau. Pastor akampata pale. Akamuuliza, unafanya nini hapa? Unajua alimpata anawea. Lakini pesa imekuwa nyingi. Lakini hata nikwambie, huyo ni new believer. Lakini maandiko yanasema, sasa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema kwamba hawa wapendwa baada ya kuomba kisha akagawanya groups. Kuna wale wanajenga at one point na kuna wale wengine wanawalinda ili wahakikishe kama adui atakuja. Hakusema tunategemea maombi tu. Maombi iko na nafasi yake na silaha iko na nafasi yake. Maombi iko na nafasi yake, kisha unapea Mungu platform ya kukubariki kazi ya mikono yako. Amen. Na unabidika, lazima ukuwe tofauti. Wewe uko na mind of Christ. What you think Mungu amekupea uwezo wa kuimplement, then you begin to implement. Ukifikiria project Mungu ameweka ndani yako, unaomba kisha unaenda kuianzisha, Mungu anakupea namna ya kuifanya ili iweze kufanyika. Sema amen.
Amen.
So tulikuwa tunasema kwa nyumba hakuna mmoja ambaye atakuwa na kazi. As you wait for that which you love, utafanya ile ambayo inaweza kuletea mkate wa kila siku. Amen. Wengine wanasema sina capital, lakini nimekuambia hata hiyo ni capital kidogo, less than 1,000 inatosha. Inatosha wewe kuanzisha jambo as long as uko Mombasa. Hapa acha nikwambie, Mungu akufungue macho uone opportunities zenye uko nazo. Hapa Mombasa na Kongowea hapa. Haufai kukaa ukisema hujui ufanye nje. Ni wewe ufunguke macho baada ya kuomba. Nilikwambia wakati nilifanya nilipokuja Mombasa nikafanya fanya nikaona mambo ni kama nimeishiwa kila kitu, nilikuwa na 200, nikaenda hapo Kongowea nikachukua mambo ya 10 10 10 200. Nikapita pale Pirates, ilikuwa swimming costume. Basi watoto ikakuja nikaangusha ikasema 100 100. Nikachukua 9. Nimekuwa na 900. Hiyo siku nikauza 1000 sijui na ngapi. Sasa unasikia kama nimeanza mahali pazuri ama sijaanza. Kesho yake kutoka hapo kabla mwezi uishe nikawa na savings za 4,000 sijui na pesa ngapi. Just in a month. Nini nimeongeza from Kongowea mpaka hapo? Faith. Na kwa hivyo hiyo inakuonyesha opportunity. Wale wako bara hawana hizo opportunities. Wengine wako mbali, wengine wanatoka mbali as far as mtu Kilifi. Anakuja anachukua vitu Kongowea on daily basis na anaenda. Na hauzi sana, lakini wewe hata hapa uhitaji kulipa fare ni kwenda. So nataka kila mtu, Mungu atusaidie tuone opportunities. Najaribu kuonyesha the basics. Amen. Ili pasio mmoja atakuwa ajui la kufanya. Mambo ya kufanya iko mengi. As you walk, angalia. Angalia opportunities na Mungu atakupea majira. Maandiko inasema hivi, kile ambacho unaweza ona ndicho waweza pokea. Kama uoni, ndio kila mara Mungu anamwambia, see, I have given you Jericho. Ndio Habakkuk anasema, I will stand at my watch to see what you will say. Ataongea badala asikie na aone. Akimwambia Ibrahimu, inua macho yako uone, amwambie sikia Abrahamu, nitakubariki kama nyota wa angani. Anamwambia, toka nje uangalie, you see. Ni mpaka uone Mungu, uanze kuona Mungu akifanyia jambo ndio ifanyike. Lakini mara tu bado haijaumbika, unaweza ukakaa level moja. Anza kufikiria, je, Bwana anaweza akabadilisha hii hali yangu?
Na uanze kuconfess na uanze kuona ikifanyika na itafanyika. Sema amen.
Amen.
Sema amen kama hujalala.
Amen.
Haitafanyika miaka mingi ijayo, ni kuanzia mwezi huu, hii season itakuwa ni majira ya mambo makubwa kutendeka, lakini wewe utayasababisha. Mungu amekupa uwezo. Haleluya, hapo nyuma.
Amen.
Na acha nimalizia kwa kusema hivi, hata usiku wa leo ni nafasi Mungu ametupea. Mimi nitakupea wakati, kila mtu ataenda kuingia mbele za Bwana and you pray, you pray your heart out. Hata hakuna mtu atakuchezea vyombo, hakuna mtu atakutia moyo. Sikia, wakati utakuwa mtu utakuwa unaweza omba. Sitaki mtu mmoja wa hii nyumba, sitaki mwanarikata mmoja wa hii nyumba akuwe disadvantaged. Kila mmoja hapa lazima you carry that fire, sababu kama unjui kuomba utaonewa, utaonewa na shetani. Hiyo mishale ulisikia Papa alisema anajificha akingojea, anangojea mtu ambaye hajui kuomba. Na wewe kama unajua kuongea, utaongea mbele za Bwana. Kama una maombi mengi nitakupea item. Mwambie Bwana nilinde na huo. Bwana pasio mmoja. Bishop mtu alituambia anaweza omba neno moja masaa mawili. Wewe huwezi ukakosa neno moja. Mwambie Bwana hao ambao wanangojeanga hawataniona. Haya yale mambo yapendi kwa maisha yako uyakatae. Si kuyakataa mara moja, mbele za Bwana uyaongee useme nimekukataa, na mpaka uone ikikuondokea kabisa. Haleluya. Na kwa hivyo nataka nikuonyeshe jambo.
Amen.
Wale ambao wanakuja kwa hii nyumba, sababu all of us these are the mighty men. Amen.
Amen.
Wewe ni mmoja wapo among the mighty. Wale ambao ni watu wakuu huwa wanatoka na ushindi. Na hapo utaomba leo utoke uende nyumbani na majibu. Sema amen.
Amen.
Kuna watu waenda uwanjani na baada ya kipindi cha 90 minutes wengine wanarudi na trophy, wengine wanarudi wamelipwa mshahara mzuri, na kuna wengine huwa wanarudi na makofi na kelele. Na najua wengi wetu tuko hapo. Ile football ya kawaida, si ni kwa si wengi wetu, sisi wote tuko hapo. Si ni kweli ile football ya kawaida ile ya TV, apart from wenye wako kwa teams. Si ni kweli?
Mm.
Kama ni kweli, hebu nione kama ni kweli. Okay, kuna watu si football, si fan wa football, which is okay. Hiyo nasema hivi, nilikuwa nataka kutumia hiyo nionyeshe jambo kwamba tukija kwa nyumba ya Bwana, kila mmoja lazima aende nyumbani na kitu. Nasema vile umekuja hii kesha, lazima uende nyumbani na kitu cha thamani.
Amen.
Hautatoka hapa na kusema kesha it was power. Utatoka na jibu ya maombi yako.
Amen.
Kwa hivyo kama utaomba wewe utaenda nyumbani na nini? Kama tukiomba utakuwa spectator, nini utapeleka nyumbani at the end of the day? Mimi sitaki mmoja ambaye umejinyima usingizi wako uende nyumbani na huwa hakuna kitu ukitoka hapa unatoka na jibu. Na jibu inapokelewa wakati unaomba. As you pray you receive. As you pray you receive. As you pray you receive. Lakini kama tukiomba utalala. Sijui. Na ndio nashawishi kila mmoja. Sasa hivi tunaenda kuomba. Wewe ndio unajua yale mambo ambayo yamekuletea dhiki, yamekuletea aibu. Hiyo ndio ya kwanza itakupea nafasi. Yale mambo ambayo unahitaji kujenga kwa maisha yako, ile mambo ambayo inakaa haijajengeka, haijaumbika, ama ile maono yako ambayo umekuwa nayo na inakaa kana kwamba itimii, inakaa kana kwamba imezuilika. Niko na neno kutoka kwa Bwana. Haya ndio majira yake ya kutimia, lakini ni wewe utainuka ndio yasababishe.
Amen.
Hao wapendwa, kama hakungetokea Nehemia waambie tufanyeni, we are well able, wangeendelea kukaa kwa aibu na wangeendelea kukaa kwa dhiki, sababu uwezo tayari Mungu alikuwa amepeana mikononi mwao. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu amepeana uwezo. Kama vile aliwatoa Babeli si waishi kwa aibu, ndivyo Bwana alikuokoa, si uishi kwa aibu. Alikuokoa ndio uishi maisha ya ushindi. Na itachukua wewe, itakugharimu wewe kujua Then you strive for it. You fight for it. Utangaze. Sikia, kuna watu waovu. Wengine walifanya maagano kwamba watu wote watakuja huku, kuna forces zinawazuia. Miaka mingi ilipita hata hujui. Ndio hao Sanballat. Na kila mara ukitaka kuinuka, nao walikufa hawapo, lakini hao walikufa, lakini Sanballat wanakuwa in form of forces, in form of power, in form of wingu tu yenye uwezi ukaelezea. Unang'ang'ana na jambo hufai kung'ang'ana. Ukifanya kitu haiendi vile unatarajia iende. Kuna resistance yenye uone. Acha nimalizie kwa kuonyesha jambo. Hawa watu wakati walikaa kwa hiyo dhiki, hawako wanajua kama kuna Sanballat anasababisha. Hawako wanajua kama kuna Tobiah. Mpaka wakati hao alikuja akawaambia tuanzeni kujenga. Ndio Sanballat aliamka akajua kina nani hao wanataka kuharibu kazi yao. Ndio walitokezea. Otherwise walikuwa chini ya maji wamefichika. Walikuwa wanasababisha hao watu chini ya maji wajulia waonekane. Lakini wakati kulitoka mtu ambaye ako na uwezo, empowered after prayer and fasting, na akaingia, maandiko yanasema walijua na woga, na kisha wakaogopa, na kisha ndio wakaanza kutokezea. Hasa nikwambie, wakati sikia, usiku wa leo utaomba na mambo mengine yakianza kutendeka, kuna Sanballat utaanza kuona wakiinuka wenye huku juu alikuwa wapi ili kukuzuia, lakini bado wameshindwa. Sema amen.
Amen.
Lakini nasema hivi, usiku wa leo tutaomba na tuombe, na tutaombea maombi, tutaombea. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, usiku wa leo usiku wangu wa mabadiliko makubwa, usiku wa kuomba na nipokee majibu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, usiku wa leo ni usiku wangu wa mabadiliko makubwa, usiku wa kuomba na kupokea majibu.
Sema sitatoka hapa mikono mitupu, nitatoka na majibu ya maswali yangu yote ambayo nimekuja nayo kwa nyumba ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Sitatoka hapa mikono mitupu, nitatoka na majibu ya maswali yangu yote ambayo nimekuja nayo. Nimekuja kwa jina la Yesu Kristo na kuomba Bwana unitie mafuta mabichi nikaombe bila kukoma, nikaombe bila kuchoka, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema na kuomba Bwana unitie mafuta mabichi, kwamba nikaombe bila kukoma, nikaombe bila kuchoka, kwa jina la Yesu Kristo. Sema asubuhi ya leo ikawa asubuhi yangu ya mabadiliko makubwa.
Asubuhi ya leo ikawa asubuhi yangu,
Sema kila aibu, kila dhiki ikaniondokea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
kila aibu, kila dhiki ikaniondokea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa sikia mpendwa, sisi wote tunakubaliana kuna nguvu ambazo zingine hatuzioni, huwa zinatuhangaisha, zinatuweka kwa hali tu a kind of level ya chini tu ya chini, hata uking'ang'ana inakuwa ni ya chini. Wewe unajua unabidii, unabidika, lakini inakaa ni kana kwamba mambo hayafunguki. Asubuhi ya leo tunayafungua. Sema amen. Na mimi nataka nikupe dakika kadhaa mwanzo, wewe uende mbele za Bwana, sababu tunajua tumeomba. Utaenda kuomba kwamba Bwana, kila aibu, kila fedhea, kila dhiki utaenda kuiziombea zikuondokee. Amen.
Amen.
Number 2, utaenda kumwomba Bwana haya si zinakuondokea leo, na hiyo dhihirisho ianze kuonekana leo leo. Umuombe Bwana kwamba haya majira yatakuwa ni majira yako ya kuinuliwa na kupokea baraka. You will break every limit. Na kisha utajenga, utamwambia Bwana akupe uwezo. Utaenda kutangaza you build. Nakumbuka ile maandiko ya Yeremia anasema to build and plant. Utaenda kujenga na upande kile ambacho ni cha Bwana kwa maisha yako, kile ambacho kimekaa kama kimebomoka. Wajua hao wapendwa wanafadhaishwa wakisema, je, watafufua hayo mawe ambayo yalichoma? Je, watafufua? Will they revive? Wanawacheka wakiwaza watafufua hiyo mawe ambayo walichomeka, kwa sababu walipochoma walisili kwamba yao yasiwe pasiwe mtu wa kurevive. Lakini hao ambao wanaonekana hawata revive ndio wata revive. Hao ambao anasema hawa wanyonge wanajenga nini? Wewe ukawa unaonekana mnyonge, lakini Mungu usiku wa leo ni new chapter ambao ni ya kujenga, ni new chapter ya kuleta mabadiliko, ni new chapter, na ni wewe Bwana atatumia to build, to build. Oh Jesus.
Ili ujenge hiyo hatima yako, ili ujenge what you want to see in your life, in your family, in your business, everything. Chochote unafanya na kile ambacho ungependa kukiona haya majira ya pili utaenda kukijenga kwa maombi sasa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nimesema prayer item ngapi? Number 1 ni kuondoa aibu na dhiki. Number 2 ni kujenga kile ambacho ungependa kuona kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Nitakupea muda. Naomba hakuna mmoja utalemewa, hakuna mmoja utalala, hakuna mmoja utanyamaza tukiomba, sababu nataka maombi yangu na furaha yangu ni at the end of it, kila mmoja akienda nyumbani aende na mambo ambayo ameombea na Mungu akajibu. Sema amen kama utaomba.
Amen.
Kwa hivyo nitakupea muda twende mbele za Bwana, alafu tutaombea hayo mambo na najua Bwana atatenda. Amen. Kwa hivyo inua sauti yako kwa jina la Yesu Kristo na uende mbele za Bwana.
Amen.
Oh Father, we give you glory. We give you honor. We praise your holy name. You are faithful, you are mighty. Naomba Mungu akusaidie, hautaomba kingine, utaomba moyo wako. Kwa moyo.